Kwenye leri, endeleeni, mi niko hapa.
Wazo lake ni zuri la kutuma salamu. Sasa hapa bidi watu wajipange salamu, kama tunaanza na ofisi za wenyekiti wa mitaa ambao watapokea baada ya kupokea kura na dokumenti husika za kura, ofisi zao, memba wa CCM ambao wanatukejeli mitaani, kwa sababu wanalala usiku. Sisi sasa hivi tuko macho, eh? Sisi tuko macho sasa hivi, wao wamelala usiku. Kwa hiyo unaweza tukajiongeza wale ambao mko mikoani, ambao tuko Dodoma, ambao tuko wapi. Salamu sasa zikatumwa nyingi sana, yani zipo nyingi. Silaha za Mungu ziko nyingi, kuna mawe, kuna nini. Yani salamu zianze mapema na propaganda hizo ziongelea zianze. Vijana editini hizo barua za Ikulu. Edit tarehe, edit maandishi, acha pale sahihi, acha nini. Supply mitandaoni ili watu nao wanaona kwamba rais akubali maandamano, ahidi kuondoka nchini tarehe 27. Wapagawe hivyo.
Empela, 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 ndio maana mimi nimerudi pale pale kwamba as Tanzanian hatuna hao watu wa hii michezo, hatuna watu wa utaalamu huo.
Peleka moto. Yes.
Kama wapo basi ndio hao CCM wanaowatumia, ushanielewa?
Kaka wapo.
Kama wapo basi wangetusaidia katika kipindi hiki, waanze kufanya editing, waanze kufanya vitu vya amazing vya kuanza kutuma kwamba
Sasa hivi tumebakisha siku chache, hatuhitaji. Mi nadhani kwamba hapa Mr. Pass point alotupa ni kwamba kama wao watu wanatengeneza design hizi, umeshaona kama wamesema sijui maandamano, yani na sisi tunaweza kwa namna moja au nyingine, hatutaji tufanye investment kubwa. Sisi ni watu wa kawaida, umeshaona, hatutaki kufanya competition yetu tuweze kufanya kama wao, hapana. Tunaweza kufanya hizi sisi kwa namna yetu wenyewe. Siku zimebaki chache jamani, siku zimebaki chache hizi siku sasa hivi, yani za kinguvu za kifizikali ndio zina nguvu sana kuliko hata mambo sijui ya kutengeneza hiki kutengeneza kile. Kama wao kuna hivi vitu vidogo vidogo hivyo, hata wengine hapa tunaweza jamani, hata kama mnatudharau, vitu vidogo hivi vya kutengeneza, kasema hivi kasema hivi, AI kama kawaida tunatengeneza hivi. Ingawa hatuwezi kusema kuhaki, haitusaidii chochote. Sisi tunaenda kuchukua nchi yetu, hayo mengine mbele kwa mbele tutajua jinsi ya kufanya. Kwani wao wakina nani?
Dada yangu, katika jamii mnaga
Unajua hii vitu inatakiwa ipigane kismart sana. Nyie mnachukulia hichi kitu ni cha mchezo, si ndio?
kaka, ngoja nimueleweshe. Katika vita yoyote amnaga jambo wazo dogo wala kubwa. Ukichukulia mfano acha nimwambie, ukichukulia mfano wa Nepal, Nepal kitu kilicho trigger ile nchi ikaenda hivi ni ile video ya Nepo Kids kama umeisikia.
Hamnaga wazo dogo wala kubwa
Sio kwenda kuchoma sijui vituo vya polisi, walioacha kafanya kukimbizana kutembea na mavifaru barabarani, kufanya mazoezi nini. Nepal walitumia silaha hii wakafikisha ujumbe kwa jamii kwamba hivi mnavyoviona vyote wanafanya haya hivi kwa ajili ya hizi, wabaki na lavish lifestyle. Ndio watu wakaamka, kumbe wanatutishia hivi kwa sababu watoto wao wanunue Rolex ya milioni 100, watoto wao wanunue Ferrari. Huu ni uongo. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba propaganda zote zitumike, hamaanishi kwamba ile sijui tuwaige kama wao kuwa na mahaka. Hapana, ni vitu simple. Kuedit barua ya mkuu wa mkoa ni nyepesi, kuedit barua ya jeshi la polisi ni nyepesi, kuedit barua ya Ikulu mawasiliano ni kitu chepesi, kwa sababu kama wao wanadanganya Tanzania, si tudanganye. Kuna mtu ambaye akipata akisoma, kumbe Samia kashasalimu, tarehe lazima mwenyewe nikatoe, kumbe mwenyewe kashashika uoga.
kabisa. Tena tunaandika kabisa, Samia ameondoka Ikulu, ameshaaga mapema sana.
Ndio hivyo. Chukua zile miradi
Weka
Ndio hivyo basi,
yake.
tahariki na sisi
tunamaanisha kitu kimoja basi, hata mimi ndo ninamaanisha hivyo hivyo.
Ndio mimi kwa sisemi kuhusu kuhaki mifumo, hapana. Hiyo stage ya huko inahitaji vitu vingine, vitu simple. Chukua page ya miradi yao, tia sura ya ule mpumbavu, editing heading pale.
All right, all right, all right. Let's do this. Tunaanza muda si mrefu, ngoja. Ehe.
Chukua picha pale ya Kikwete, Kikwete akimbilia Russia, Kikwete akimbilia Oman.
akimbilia Dubai,
Nena
Chukua
yes.
msimtie hasira kwa sababu yani baada ya masaa mawili matatu sema jamani,
Alafu tunazituma nchi, yani tunaziposti kote kote.
jamani, we can do this kabisa. Mimi niko tayari.
acha niendelee kuongea, acha niendelee kuongea, acha niendelee kuongea. Chukua heading zile za media zote kubwa kubwa, TBC nini, kwa sababu unavyoedit ukisupply wataichukua wataipost kwenye page yao, kwa wata create awareness. Umeona? Hadi yule ambaye alikuwa hajui maandamano ataanza kuyajua. Chukua heading pale, Muliro asafirisha familia yake kuelekea South Africa, kwamba anashaanza kujiandaa kukimbia nchi. Editing.
Basi ambaye ana uwezo wa kufanya from now, naomba afanye, atupostie hapa kwenye inbox zetu, tuanze kuziposti. Ndio maana anasemaje, hatuna watu wa hivyo Tanzania.
Hey.
Kama wapo basi tufanye, watutumie post.
Kaka, usiseme hivyo. Hiyo ni issue simple. Uta discourage, acha watu wafanye, useme hawapo.
Kaka, tunafanya maandamano kwa ajili ya nchi, hatufanyi kwa ajili ya kugombana. Watu wapo watafanya, watakutumia inbox yako mtasupply. Kwa hiyo tunaanza propaganda.
Naomba mtu anitumie, mimi niko tayari kuiposti sasa hivi.
Sawa. Mimi nitakutumia. Tunaanza vita kwa mbinu zote.
Asante.
Tunafanya vita ya ardhini, vita ya angani, ya kiroho, ya mtandaoni.
Vita ya majini,
Yaani kila kitu kitatumika.
kila aina ya vita ya kiroho pia.
Ila mimi naombeni mzingatie, chukueni data za hawa mbwa, familia zao, kila kitu tukijue. Baada ya hapo safisha itakuwa ni kubwa sana jamani. Safisha ni kubwa. Yaani baada ya maandamano hii safisha ni kubwa. Hii mikopo ambayo wanatuambia amekopesha vijana trilioni 3.2. Wewe kijana gani umepata trilioni 3.2 hapa? Naambia nyoshe mkono hata kama umepata hata 10,000 hiyo mkopo. Nani kapata trilioni 3 hiyo miaka minne? Nani?
Ndio maana nasemaje, CCM anacheza na maskini wa Tanzania walio wengi.
Tunaenda kwenye vita kubwa.
Elewa.
Kaka, tu editini, editing, sambazeni propaganda. Yaani propaganda ziende.
Mimi ambaye ana uwezo wa kuedit aedit anitumie, mimi niko tayari kuposti. I don't care sijui kwamba nani atanihaki wala nini. Mimi niko vizuri. Mtu yeyote yule wa kuedit anitumie inbox, mimi nitaposti. From now.
Wewe mwenyewe kama una mtu huko nani, waambie wa create waanze kuzisupply. Yaani Facebook wajue, Instagram wajue, TikTok sasa hivi nashukuru Mungu mmeshika, mmetoka kwenye yale live yao kipumbavu tu siku hizi anasikiza live za maana. Nenda Twitter alipopafungia. Yaani wewe rais unafungia, hebu kaka samani. Rais anakwambia Twitter ina maudhui ya ngono hivi na hivi. Huku TikTok si ndo balaa kwa jamii?
Wanacheza na akili zetu.
Eh?
Wanacheza na akili zetu tu.
Aya, unasema eti inaharibu maadili. Wewe mwenyewe msagaji. Sasa kati ya wewe na wananchi wako nani ambaye anaharibu maadili? Mume wako kwa kukimbia kwa sababu ya usagaji. Eh? Nanyi Watanzania mnakubalije kuongozwa na msagaji? Eh? Nyinyi ni wajinga. Sisi ni wajinga mpaka tuongozwe na msagaji. Mtu hata mume wake amemkimbia. Sisi tunamng'ang'ania. Jamani tujiongezeni. Mbibi ya miaka 60 sio kukimbia na mume wake. Ukiona mume amemkimbia mwanamke kama yule, jua kuna tatizo.
Jamani, tunaelewa mme wa Samia kwamba una uchungu. Sawa, tuende kwenye nondo, maana wengine tunataka kucheka wakati wa mimi sitaki kucheka saizi.
Nondo ni hizo. Familia za wale wanoko, yani huko mtaani familia za wanoko zote zino 90 jamani, zino 90. Tukianza safisha.
Unajua mimi kwaga nafikiria kwamba Samia ni Msimbe, hana mme.
Kaka.
Kumbe ana mme. Nganga najua ni Msimbe.
Wewe ngoja, wewe kakaangu ukiwa wewe umeoa mke wako afu ambaye ni msagaji utakubali?
Siwezi kukubali hata siku na moja.
Koja Msimbe ndo nini jamani eh?
Msimbe ni mwanamke asiyekuwepo na mume.
Na yule sio Msimba, alimkimbia.
Okay.
Kisi ya Juma Nature.
Basi mimi nilikuwa najua kwamba ni Msimbe tu, rais wetu ni Msimbe.
Afu ngoja una ile picha yake na Juma Nature?
Ya Juma Nature niliona muda mrefu, lakini kuna ile nyingine yuko yeye na Makonda. Ya Juma Nature niliona pia, kuna ile yuko na Makonda.
Yeah, chukueni hizo video, tengenezeni AI wanakisi. Yaani wenyewe jamaa wa Tanzania.
Yule mama ana kangamoko, yani anapenda kangamoko akiona vijana vijana, mi hata simuelewi yani.
Yule ni mshangazi uliochangamka, mshangazi uliotiwa ndimu ule, yani yule.
Wewe uone siku zile
Kakishikilia, mi namshangaa kwanza, anasema oti oh, kifua cha Harmonize ndo kifua cha mwanaume.
acha.
Mbona amekipenda kifua cha Juma Nature wakati kidogo kidogo?
Acha cha Harmonize. Kuna siku alikuwa anaongelea kuhusu ngoja.
Nye mnaanza kuleta taharuki humu TikTok.
Jamani, sasa hivi chai kidogo tucheke kidogo chai, tutarudi kwenye serious.
Ngoja.
Mapumziko mafupi,
Sababisha mpaka nakohoa. Hadi nafaliwa.
Kuna kipindi
Sasa TikTok imechangamka. TikTok imechangamka.
ngoja.
Naona kwa mlalalala nyinyi.
Ngoja, ngoja. Sikia, sikia.
Halo, halo,
mapumziko mafupi, lazima tucheke, maana
Sikia.
halo, wazee,
masaa yote tuko serious jamani.
Sikia.
wazee, wazee wenzangu, wazee
Sikia.
Hey,
Kuna siku
wenzangu, hebu mpeni huyu hapa huyu kama nape huyu kidogo, anasema anataka kuongea, hebu msikilizeni anasemaje naye, hebu msikilizeni, maana anang'ang'ania toka huku message huko.
hey. Alibabu, si tunajua kwamba umeshasinzia, kumbe uko online.
Nilikuwa nakusikilieni lakini ndio leo nasinzia huku, ndio leo usingizi mzito, lakini ndio ile nipo na nataka kusema, lakini Mungu kaka nyima kauli leo, hebu tulia kwanza, sema wenzio. Leo nasikiliza lakini voice sina.
Haya, kama mwacheni maiki kama Nepali atembae nayo.
Kama Nepa, ongea ongea ongea.
Nepali usiongelee habari ya michuzi ya pweza kama rais wako.
Nifanyaje?
Usiongelee michuzi ya Nepali kama mshangazi uliochangamka.
Ah, wewe jitafakari kwanza. Wewe kwanza wewe unanifahamu mimi nani? Mimi siwezi kuwa na mambo hayo. Mimi sina akili mbovu wewe. Sijajaa mavi kichwani.
Haya, tembea nalo basi.
Yeah, mimi kikubwa nilikuwa nataka ni sana sana nijazie hapo ambapo ametoka kuongea Mr. Pass. Yeah, yani kiukweli unajua sijajua yani kwa nini mpaka sasa hivi sisi wa Tanzania ambao tuko mrengo wa maandamano mpaka leo hii hatujaanza kuwasalimia wale washenzi washenzi waliokuwepo mitaani ambao hata ulinzi hawana. Kwa sababu kumbukeni hawa wajumbe wenye viti wa serikali za mitaa, sijui madasi, hawa watu hawana ulinzi wa aina yoyote, lakini hawa ndio wanaofacilitate polisi kukamata Gen Z ambao wanajaribu kusapoti hizi harakati za maandamano. Yaani wewe tambua, anapokamatwa kijana mtaani kwetu,
Naenda kuoga nimwache.
anapotekwa kijana mwenzetu mtaani, kumbuka kwamba aliyefacilitate, kwa sababu wale wanakuwa wana tabia ya kutafuta kwanza huyu kijana anapatikana maeneo gani. Wakishaangalia anapatikana maeneo gani, hapa ni wapi, wanaanza kuwasiliana na wale wajumbe wa nyumba kumi kumi na wa serikali za mitaa wenye viti, mpaka mwisho wake wanampata yule mtu. Sasa hawa wote kwa nini mpaka leo hii bado tunawaangalia na wakati hawana ulinzi wa aina yoyote kwenye nyumba zao? Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana hawa watu tunawamudu. Kwa nini hata hizo nyumba zao wanazoishi usiku basi zisipigwe moto? Au hata mchana wanavyotuma kwenda, kwanza wanatembea na ndala hata zimeisha saa hizi, wanaenda kuandikisha hizo mambo ya vitambulisho na nini. Mnawaachaje wakitembea barabarani kwa usalama hizo? Piga hata jiwe moja tu la kichwa mtu amalizikie huko mbele ya safari, kwa sababu wao ndio wanaotukwamisha sisi katika harakati zetu za maandamano au katika harakati za sisi kutafuta haki ndani ya Tanzania. Lakini pia ndugu zangu, nilifika hapa nikakuta mlikuwa mna discuss swala la nchi kuuzwa. Sisi tumekuja kukumbuka sasa hivi ni too late. Hapa please, kama ukijali nani mic yako basi mute mic kidogo. Kelele nasikia.
Alibabu, mic yako iko on. Can you turn off your mic please? Alibabu, can you turn off your mic? Alibabu, mic yako iko wazi. Unaweza yes, asante.
Sasa ngoja na seti hapa, naunganisha chaji hapa, naona kidogo naunganisha mitambo kidogo, nimezidiwa hapa kidogo, naunganisha mitambo tu sasa hivi nakaa sawa. Chaji na 12 hivi naweka connection sawa sasa hapa, nisije nikaanguka hapa na mia. Sasa hivi hapo tutaenda na ndo huyo anavyosema, huyu dada anavyosema yeye kwamba yeye anataka aone haya maswala yanatendeka mapema mno, wakati sisi tunakwenda na deadline. Vitu kama hivi hapo, sister yangu, usiwe na wasiwasi kama Nape, eh. Hayo maswala yote yashadiskasiwa, kwa sababu asikwambieni mtu jamani, hii cheni jamani, hii cheni kubwa sana. Mimi nikwambieni kweli jamani, cheni kubwa, wala msiogope wala msianze sijui ile kuti. Hii cheni kubwa, hii cheni ina mchanganyiko wa watu, wako walijiweka outfisher, wako walikuwa hawajajiweka outfisher, lakini hii cheni jamani kubwa sana, na wako wamewekwa watu kufanya kazi kama wao hivyo wanavyozitoa hizo pesa, mimi nakwambieni. Na huku kuna watu wamepangwa vile vile na washapewa chao vile vile. Kwa hiyo nyinyi fanyeni kitendo hichi hapa, ndio tunachokitaka sie. Yaani kuna watu wa practical washaikwa kabisa yani, na pesa tayari nao washapewa vile vile. Kwa hiyo nyinyi msione kama sijui hapa kuna watu wa kufanya kazi tayari washalipwa chao vile vile. Wanaambia lakini watu kaeni hapa kwenye position hii hapa, deadline. Deadline, kwa sababu kuna watu watatoka kwa maandamano, lakini nao kuna watu watatoka vile vile kwa task force.
Lakini hao task force hawataweza kukabiliana nao wajinga hao. Wajinga watakapokabiliana na raia. Lakini kuna vijana wameandaliwa special tena wengi sana, si chini 16,000 wale. Hesabu yangu haraka haraka. Mimi mwenyewe nikasema he, sasa hapa timu imekamilika. 16,000 vijana wadogo wadogo na watu wa watu hapo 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 JKT hapo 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 hapo. Wengine wa kutoka 2017, ndio 17 I think. Watoto JKT. Sasa kwambeni mtu si. Vita vipo, vita vipo. Acheni. Nyie msione kama hapa tu wanazungumza, hapa sio watu wanataka ile vipi uamkaji wa watu. Ile kwa sababu watu wanataka ile data. Bwana, hapa wametoka watu si chini ya 50,000, 60,000. Huku mnacheka tu, huku tena ndo kazi inazidi kufanyika behind the scene, kwa sababu behind the scene huku kuna matukio ya ajabu ajabu hapo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam atafanyika. Pasipo hata waandamanaji hawajui, lakini yashaandaliwa tayari. Kutapigwa hapa, kutapigwa hapa. Maki kama matukio kunapigwa hapa, kunapigwa hapa, kunapigwa hapa, kunapigwa hapa, kunapigwa hapa hapa. Alafu kwa watu tayari wako barabarani, lakini kunapigwa matukio hapa, labda tukio hapa, labda yani kama movie nakwambia. Nyinyi msione kama huu mchezo kwa sababu lazima uratibiwe, yani uratibiwe kama huu utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kwa sababu watu huko wataweza huku na askari pambaneni nao hao, kwa sababu hicho ndio kitakuwa ndio kioo watu dunia yaone. Lakini huku mchafuko unachafuliwa huku, wewe vijana jamani washaandaliwa, nyinyi acheni masiara nyinyi. Hii game unakwambia nyinyi mnaona hivi basi tunaongea hapa kwenye simu. Hii game kubwa. Game kubwa mimi nakwambia nione. Yaani game kubwa haisemeki. Game kikwambia ni game kubwa, game kubwa. Kwa sababu nyinyi msiandalie hii game nyinyi kusema maandamano.
Arbabu,
Lakini hii game pia inatakiwa vipi? Kuna vitu vinaitwa kwa sio wachezaji mpira hapa waliokuwa kidogo wafuatiliaji mpira, najua hapa tuko wengi hapa watu wa mpira. Tunaita ile mguu supu. Ukishambwa mguu supu unajua hapo kuona mpira tu watu wamekurukia hivyo, una mpira wako maana nini? Hamna hata kutoa pasi. Ndio inavyochezwa hii tipu lindanda, kwa sababu hii tipu lindanda hii. Sasa hii tipu lindanda hii inachezwa hii raia na nani? Raia na serikali. Kwa hiyo sasa hii raia na serikali, kwa hiyo ile man to man. Ni haribuni na sasa tunaharibu vile vile. Kwa nini wanaharibu? Hii sasa hivi wanazidi kuchongolewa ukali. Ukali ndio maana watu wanaambia haya matokeo ya chini haya yazidi, kwa sababu yazidi sasa hivi watu kujengeka kwenye movement ya hasira na adhabu ya kutaka utendaji wa jambo. Ndio maana kwa hiyo wache ni wamalize, kwa sababu judgment ipo.
Arbabu.
Judgment ipo.
Arbabu.
Uchaguzi kwa mujibu wa katiba wanasema Oktoba 29. Lakini zamani ilikuwa uchaguzi tunapiga Oktoba 25. Sijui kama tunakumbukana kidogo, tulikuwa wanasiasa wazoefu hivi na judgment yetu tunavyojua. Kwa hiyo hii tarehe hii haipo linked hivyo, lakini maandamano ndio yako linked kwa mujibu wa katiba yetu.
Tunakumbuka.
Maandamano kwa sababu muda wote raia sisi tunaruhusiwa kuandamana. Sema sisi tumeberua tu kusema sisi tutaandamana siku ya uchaguzi. Kwa maana hiyo sio lengo letu kustopisha uchaguzi. Kwa hiyo sasa hapa watu wasikae na kwa nini tuanze sasa hivi, tuanze sasa hivi? No, maandamano muda wote, hata asubuhi yale watu wakiamka. Lakini hili swala liwe la hisia na ule uzito wa hili swala lazima tuliweke pale siku ile ya kile kilele chao ya kutaka wao, kwa sababu ile siku ile wanataka kuidhinisha serikali na sisi raia ile serikali hatuitaki. Kwa hiyo pale pana mambo mawili yanafanyika kwa wakati mmoja pale.
Zima mic, zima mic ya
Fanya kazi yangu tayari, nishafanya kazi yangu tayari zamani.
Ah, umeniwahi, umeniwahi. Sawa.
Umeenda wapi tena Makame? Arbabu, Arbabu.
Arbabu, si ulikuwa unaongea, endelea, endelea.
Ila ameongea kitu cha maana sana. Dada yangu nani alikuwa anasema mwanzishe mapema. Kama watu washapanga mipango hiyo, haina haja ya kuanza na.
Mi sijamsikia, nilitoka kidogo. Alisemaje kwani? Sijaelewa, sijaelewa mjadala.
Amesema kwamba tayari kuna mipango ambayo iko ground kabisa kwamba muda nyewe wananchi mkiwa mnakomboa nchi yenu, kuna kikosi maalum kitakuwa kinaenda kudeal na hawa sasa. Hawa wafujaji mali na ambao wanatutukana hawa. Kwa atakuwa anapiga matukio. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize basi, nisikilize.
Mhm.
Wewe unachokifikiria, nikwambie kitu kimoja. Kaa na focus yako hiyo. Mimi nilikuwa haina haja mimi kusema, haina haja ya kusema, maana mimi kwa tongine mdomo wangu unateleza, lakini haya mambo mimi naambiwa sitakia sana yazungumze, na ninaambiwa sasa huku kwenda kwenye media nyewe zungumza na watu tu mambo yenu mnavyozungumza, lakini mikakati wewe acha.
Ila nakwambia ni hii cheni kubwa, kijitu kizima tu, cheni kubwa, mengine hayasemwi kwenye media. Ndio maana mnaambiwa hapa
Arbabu, kuelewa, nimekuelewa.
Babu, usiuze kodi, usiuze kodi, usiuze kodi.
OCT29 kwamba nyie tokeni wengi tu,
Acha kuweka kodi wazi Alibabu, ziachie hapo hapo nyumbani.
tokeni watu wengi, watu wanaotakiwa watoke wengi. Kwa hiyo sio lazima sijui mjue michongo minini. Kwenye ground ndo mtaona le mambo yatayotokeza pale, lakini ground haitakiwi kusemwa ile bwana tutafanya hivi hii ni kwa sababu ni technical za kimpira, maanake kule wana waganga wao na huku kuna waganga wao, alafu mpira pigwa hapo Yanga na Simba. Yes, kwa hiyo huku ametumia waganga kama wa Simba Wanga, huku ametumia waganga kama wa Mbeya. Haya, lakini game hapo kwenye ground. Kwa hiyo kwenye ground yenyewe msione kama wananchi wataingia, tuna maandamano hivyo mnavyosema.
Sasa
Maandamano watu wataenda kwenye barabara.
majambazi ya Samia asije akaanza kuua Tanzania ovyo ovyo, ambayo yameingia ambao wameletewa mabunduki sasa.
Arbabu, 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 naomba wafikishie ujumbe pia.
Nakusikia.
Naomba wafikishie ujumbe wao bwana. Targetini kule Mbweni hao jamaa wanapojifichia kule. Ili wa maaskari
Nakwambia huko ndo kushatagetiwa, yani huko nakwambiaje? Mimi nakwambia vipi? Kuna watu special. Wao sio wana task force yao ya kubenabena.
Arbabu, usiongee sana,
Wao wana task force yao ya kubenabena.
basi sawa.
Na watu wanakwambia vipi?
usiongee sana
Wameandaliwa vijana au special haribu haribu tu.
Acha kuuza kodi, acha kuuza kodi, Albabu, achana nayo.
Arbabu. Arbabu, jue nakuheshimu sana.
Acha sisi tuendelee kubishana hapa chini kawaida.
Yani
Sasa ndo kuna mazungumzo mengine msiazungumze mkaona kama labda watu wanaingia kwa maandamano matupu, kwa sababu hao hapo watu washaambiwa bila maharibiko hiyo nchi haipatikani.
Haya, sawa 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 sawa.
Lazima watu wavunje nyasi, tuzitoe zisikae kwenye nini ardhi.
Arbabu, yani ukiongea kitu,
Nyasi lazima tuziharibu haribu, ndo uwanja unakuwa mtamu eti.
Vizuri, msisahau na Masaki pia kwa kina Makonda na wapumbavu wengine, Mbezi Beach wanapokaa huyu jamaa usalama. Yaani chukueni database ya makazi ya jamaa wote. Chukueni database zao zote, mjue wanapokaa, wanajua na nani nani. Chukueni zote.
Wakina Mafwele wanakaa wapi? Watanzania wajue.
yani ngojeni niwaambie ni kaka zangu ni wawili.
Mafua anakaa Mikocheni.
Arbabu akishasema
Ile
Nasikia anakaa Mikocheni kwenye quarters za polisi.
kitu, kwa sababu kuna siku moja hivi Arbabu ulisema kitu mpaka leo hii mi naheshimu sana.
akai kota ya nyumba yake.
Kuna siku moja Arbabu ulisema kitu alafu nilijua masihala kikatokea kweli baada ya siku mbili tu, na ilikuwa midnight hiyo siku ulisema, alafu kikaja kitutesha kweli. Ndio maana nasema nimekuelewa, wala usiingie deep. Kabla ya tesha, kuna vyombo ulisema kodi.
Big up Arbabu, big up sana Arbabu. Arbabu big up sana.
Kwa hiyo usiongee sana kakangu, yaani nakuheshimu tangu siku zile ulivyosema kitu kizito, na kweli baada ya siku mbili Tesha akajitokeza. Ndio maana nasema hivi, usiendelee kakangu, nakuheshimu sana, hizo kodi zitunze hivyo hivyo.
Sasa unajua kuna mazungumzo mengine nyewe mnavyoongea, watu wengine unajua wanapokuja kuchangia mawazo au kutoa fikra zao, wao wanazungumza wanachukulia hili swala labda ndio litakuwa almost people watastay kwenye ile mfumo wa maandamano, lakini no, behind the scene huku pembeni kuna mambo mengi tayari yashasetiwa. Ndio maana nikakwambia hii ni cheni kubwa. Nyinyi msijione kama tuko hapa sisi ndo peke yetu tupo sie.
Mamoto.
Nyinyi msione hivyo tu, sijui kama tuko sisi ndo tunaonekana hivi na voice hapa. Nyie acheni bwana, acheni jamani nyie. Cheni kubwa jamani, kikwambia cheni kubwa sio kama vipi mpaka kule kwenye mfumo kule.
Arbabu, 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 big up sana, big up.
Kule kwenye mfumo wenyewe kule. Kuna watu, alafu nakwambieni kuna wale jopo ambalo walotengwa wale na ule bibi yule. Wale wapiga na chini wale. Wale ndio wametengeneza mnyororo mbaya sana ndani ya kile chama kile, ndani ya ile serikali yenyewe. Kwa sababu wale wamechemsha jambo, limechemka ndani ya mfumo kule, papa papa limechemka mpaka likawiva. Watu wakamwambia bwana, sisi tunaungana na kule. Tunaungana na kule. Vipi tutacheza? Sisi teknikali yetu si ndo tunatena mfumo huu kwa lobu watu, basi mfumo sisi tuutoeni, basi bora utoke moja kwa moja ukuje maharibiko tu. Tukose sote. Vipi kwani wale wapo? Wapo. Basi wale waandaliwe kabisa. Nyie acheni jamani, cheni kubwa ndugu zangu, ni cheni kubwa hii, haitaki maelezo. Hapo watu wanakuambia vipi ile namba ikinadiwa namba kwamba inotakiwa ni namba tu. Hapa mchawi namba tu vo. Lakini kwenye utendaji watu wamepanga ngome. Alafu tena nakwambia nyumba kwa nyumba zinajulikana na zishatagetiwa zote. Nyie si mtaona siku tu mtajua muda gani mambo yanatokea.
Arbabu, Arbabu vizuri. Arbabu
Alafu mtauliza na
ongeza na waandishi wa habari Mtwara Arbabu. Ongeza na waandishi wa habari Mtwara Arbabu.
achana nao. Wasikushughulisheni hao, achana nao hao. Hao achana nao kwa sababu asikwambie mtu mpaka wao wakiwa wanakaa hizi story, kwa sababu wanaelewa, wanarekodi, wanajua. Alafu sasa hivi mpaka wakiwa wanakaa wanazungumza, baadhi ya wasenge au viongozi wanaoongoza hapo wakawa wanatoka hadharani. Unakuja sijui unataka kuchoma moto kwa niaba no, watu wanaangalia vitu vyao vya msingi ndo ambao watapo kuviweka ku destroy.
Vitu vile vya msingi ambao wanajua hivi ni vitu vya kitaifa, vile kwa sio vya kitaifa havitotachiwa, kwa sababu ni vitu hivyo ambavyo tayari vimetagetiwa kwenye line kwamba hichi hapa cha kitaifa, hichi tunakipoteza, tutakiweka kipya.
Arbabu,
Hii vipi hichi cha nyie tunakipoteza, tutakiweka. Yani ile taharuki kama wao wanavyotuweka sisi taharuki na maisha yetu, basi na wao tunaweka taharuki na vile vyombo vyao vile, alafu huku watu wako barabarani.
namna hiyo arbabu, namna hiyo arbabu, arbabu.
Mbona huu mchezo jamani, msione kama hivi unataka kama huu mchezo rafiki unapangwa kila siku. Yaani kila siku nasikia uko draft zile, mimi nikigongewa na babu draft ishabadilika huko. Draft inachezwa 1 2 3, nasema barabara. Usiseme lakini ukikaa kwenye live zako huko. Haya, lakini mimi mdomo wangu nakuwa tena wacha tu, lakini ndo tupo sote hapa. Lakini sio wengine tunazungumza kwa mitego. Tukiongea mwe mnafahamu yani, usihadi sote kumpoka kichambuliwa, unapewa heading tu ile.
Kweli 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 kweli.
Ukipewa heading kama huna D2 uko hujafahamu usiulize tena. Wewe poteza tu, pembeni ujiulize mwenyewe kwa mwenyewe.
Ah, mi nafahamu vizuri sana.
Asielewa maana ambii maana.
Lakini haya mambo jamani, msione hivyo. Cheni kubwa hiyo wazee wenzangu, cheni kubwa. Alafu cheni imestiki sasa hivi. Yaani imeshikana imeshikana imeshikana, alafu kila kitaka kupapatuliwa hivi haipapatuliki. Kwa sababu kila kitaka kuidivoice wanaomba no, kwa sababu wao mausalama wenyewe sasa hivi washamweka wazi kila kitu, anaambia mama hii bwana pana sakali, hii sakali yenyewe imo ndani ya serikali kwanza tayari. Tayari hii sakali. Yaani hii utoboi, huu mchongo mkubwa sana. Ndio maana huko watu wanasisitiza kwamba jamani, nyie kwenye mazungumzo yenu sisitizeni namba. Si nyie namba tu sasa hivi, namba tu ndio mchezo wa mwisho uliobakia sasa. Lakini hakuna chochote, namba. Sasa namba kitu gani hapo? Watu watoke kwa wingi, mchezo umalizike haraka. Wewe unafikiri wapo wakitoka wingi hao askari hawatasubutu kupiga? Wao wenyewe kwanza wataogopa. Wataogopa kwanza wenyewe, wataogopa, watakaa kimya kama moja, kwa sababu practically zote washaziona sasa hivi mataifa yote. Mambo yaliyotokea revolution ndani ya hii miezi miwili mitatu iliyopita nyuma mpaka saizi. Wenyewe washaona.
Arbabu.
Na wanajua kama hichi kinachokuja Tanzania hichi, na wao wanavyoambiwa hawa maiti hawa, sijui watafufuka vipi, kama skeleton zitakuwa vipi manake. Naona kama wengine mpaka makaburini wataamka siku hiyo.
Alafu sasa unajua ni nini? Mimi niwaambieni kitu kimoja. Yaani sisi ndio tutaishangaza dunia. East Africa nzima sisi tutakuwa wonderful. Kwa sababu gani? Sisi sio wameshatuzoelea kwamba namna gani vipi. Tulieni tarehe 29 muone Tanzania itakavyosimama. Itakuwa ni maajabu ambayo hajawahi kutokea na watu wengine wataiga kupitia sisi.
Kaka, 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 hiyo tarehe 29 usiongee sana. Ni kinatokea kitu kizito ambacho hawajawahi kukifikiria maishani mwao mote. Yaani sasa unajua kitu kinauma sana, kinauma. Uchaguzi mkuu unachaguliwa wewe na mama wa Chauma na ule jamaa wa Chauma, kweli Watanzania tunakubali hivi?
Alafu wewe cha kushangaza wewe umewahi kuona Tanzania toka zianze kampeni wanatumia pesa mpazi na kuisha, rafiki yangu mnaenda kuzichapisha.
Wanaenda kuchapisha upya.
Wewe ukawa ukajiuliza kama hii shughuli sio ndogo hii. Wewe unajua kama hii cheni kubwa.
Hii show ni kubwa kinoma.
Wewe uone kama mchongo mkubwa, yani mpaka ile serikali mnaimaliza pesa ile, maana wanatumia pesa mpaka zinamaliza, alafu tunauliza na pesa zishaisha tunafanyaje? Eh bwana, walivyokuwa mazuzu tukatoleshe pesa nyingine, kumbe uchumi wana udestroy huko, hana akili. Alafu watu wanaambiwa acheni, wacheni, wacheni wafanye vote hivyo.
Yaani Watanzania
Lakini hii hawatoboi. Hii hawatoboi.
leka watashangaa kwamba hawa watu tulikuwa tunaita wafu wafu, leo hii wamefufuka.
Maana unajua kuna mambo mengine
Ah, yetu tulienda tarehe 29 ifike.
Kaka, kaka, yaani tarehe 29 kikisha happen, naombeni safisha jamani, hiyo kwenye hizo kamitini zenu kuna pia mfanye consideration ya kusafisha baada ya tarehe
Yetu